Reporting for KTN News, I'm Dr. Paul Kang'ethe.
And to the coast of the country, a community in Kilifi County has stopped logging mangroves for timber, charcoal and firewood following a successful project of sea fish farming that is bearing fruit. The community from Kibokoni village, living near the tail end of the Kilifi Creek to the west, is now embracing proper conservation methods to protect the ecosystem as opposed to the previous years when they would destroy nature for survival. Among the species of fish they are farming is the rabbit fish, popularly called taffy in Swahili. The prawns that are likely are rather highly marketable to the locals in the coastal strip. Taffy is famous due to its sweet taste and affordability in terms of costs to all, including those who are not well off. The project was started by the Kenya Marine Fisheries Research Institute through the Mariculture Development and funded by Western Indian Marine Association.
Hao watu wa KMFRI, hakika nikiangalia hivi manufaa nayo yatakuja, kwa sababu watu huja na wakasema, je, hapa kuna samaki anayeitwa tafi? Lakini kwa sababu vile samaki bado ni mdogo, hatujamwanza kumuuza, lakini ninaamini ya kwamba huyo tafi na tukianza kumuuza, wengi sisi tutanufaika, tutapata mradi, tutapata pesa, tutasomesha watoto wetu kwa bidii kwa ajili ya huo mradi.
Ulimwengu wote na Kenya tunaangazia mambo ya blue economy. Na blue economy ndio hii, kwa sababu bahari tumekuwa tuitumii kwa muda mrefu. Lakini tunapoanza kuitumia jinsi hii kwa ajili ya kupata fedha na kuvuna samaki wanaotosha na watu kula samaki ili kwamba wasije wakapata malnutrition, ni kwamba tutaweza kujiendeleza pamoja kama nchi, kama community, na hata ikizidi tunaweza tuka export samaki huyu kwa ajili ya wengi kutumia. Community hii ya Kibokoni ambayo wanashirikiana hapa sana sana wako watu 45 ndio wanaokuja hapa, ndio wamemiliki bondi hizi ambazo wanaendelea kuproduce samaki hapa.
Now, a section of governors have been pushing for counties to go for infrastructural bonds as semi-autonomous units, provided it is within the legal framework laid down by the Ministry of Treasury. Such an attempt was made by former Laikipia Governor Ndiritu.